Wageni tulionao wametoka katika mikoa ifuatayo. Napenda kwanza kabisa nimtambulishe Sheikh Ramadhani Shaabani Kaoja. Shekhe huyu ni kadhi wa mkoa wa Singida. Nitamuomba Sheikh Ramadhani au kadhi wa mkoa wa Singida mahala alipo asimame. Ninaomba maiki moja iende kule.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyo ni mheshimiwa kadhi wa mkoa wa Singida. Ninaomba wageni wote kutoka Singida mahala walipo wasimame. Singida, kadhi wetu amefuatana na mashehe wanne, watatu, kwa hiyo jumla wamekuja wanne. Inshallah Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri.
Amina.
Lakini vile vile kwa upande wa mkoa wa Tabora tunaye shekhe wa wilaya ya Nzega, naye vile vile amekuja na Waislamu na viongozi wengi. Shekhe wetu Sheikh Zahor, nitakuomba hapo ulipo utoe salamu na kisha Waislamu wote kutoka Nzega waliokuja nao wasimame mahala walipo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hao mnawaona ni ndugu zetu Waislamu wenzetu wapenzi wa Mtume Muhammad kutoka mkoa wa Nzega, mkoa wa Tabora inshallah, wilaya ya Nzega. Inshallah kaeni chini. Lakini vile vile tuna wageni 31 kutoka mkoa wa Kagera.
Sallu ala nabi.
Tunao wageni 31 kutoka mkoa wa Kagera unaoongozwa na Mheshimiwa Naibu Shekhe Mkuu Shekhe Idrisa Ibn Zaid wa taasisi ya Jumuiya ya Ijumaa na Adhuhuri. Mheshimiwa Shekhe Naibu Shekhe, nakuomba usimame kwa heshima na taadhima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na waliomsindikiza shekhe wote wasimame. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Lakini vile vile tunao waheshimiwa wageni wenyeji, pacha wetu hawa wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka mkoa wa Mwanza, wenye taasisi ya JUKUSUTA iliyoongozwa na mwenyekiti wa JUKUSUTA Taifa, lakini pia mpiga debe wa waenda hija, kitengo na idara kilichoteuliwa na Mheshimiwa Mufti kwa kanda nzima ya Ziwa. Lakini haitoshi, vile vile ni mjumbe wa halmashauri kuu taifa BAKWATA. Lakini la mwisho ni mmoja kati ya baraza la mashehe wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Musa Kabeke. Toa salamu kwa niaba ya wote na baadaye waliofuatana naye wote wasimame.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ndugu zetu wanatoka Mwanza, inshallah tunaomba msimame. Inshallah hao ndio wageni wetu kutoka Mwanza. Lakini vile vile tunaye Mheshimiwa Amiri Lulu kutoka Dar es Salaam, lakini huyu Huyu Amiri Lulu ni muumini na mkazi wa Masjidi Mufti Issa Shaaban Simba, naye vile vile ni mgeni mwenyeji. Hapo ulipo shekhe, naomba usimame.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mgeni wa mwisho ambaye nakusudia kumtangaza katika hafla hii, ninaamini wageni tupo wengi sana, karibia robo tatu ya meza kuu ni wageni. Lakini kabla sijamtambulisha huyu mgeni wa mwisho, nitamuomba Sheikh Muhammad Yusuf kutoka Shelui, mwenyeji wetu aliyopiga debe ya maulidi ya taifa kufanyika Singida Shelui, Sheikh Muhammad Yusuf aliyopewa jina na marehemu Mheshimiwa Mufti ni Muhibu Rasul. Nitaomba hapo alipo asimame.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kwa faida nyingine kuhusu Sheikh Muhammad Yusuf, tangu Baraza Kuu la Waislamu Tanzania lilivyoasisiwa na kuanza rasmi usomaji wa maulidi za taifa, hakuna maulidi hata moja ya taifa hata mwaka mmoja uliopita bila yeye kuhudhuria. Na tukimsimamisha hapa, anaweza akataja kuanzia maulidi ya kwanza ilikuwa wapi mpaka ya mwaka huu, na bila kuruka mwaka hata mmoja. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Lakini mgeni wa mwisho ni Mheshimiwa mama yetu, kipenzi cha watu na kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mheshimiwa mama yetu mkuu wa mkoa tunaye hapa. Tunaye hapa mama yetu mkuu wa mkoa. Yeye huwa hajivungi katika swala la dini, wala haoni aibu kwa mtume wake Muhammad. Nitaomba maiki iende mpaka kule ili Waislamu kwa salamu. Ni mama yetu mkuu wa mkoa. Karibu mama.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Salamu
Ndugu zangu Waislamu, mashehe zangu, siku zote nasema kwenye hadhara hizi sitasema, lakini leo naomba niseme kwamba ninawakaribisha sana ndugu zetu Waislamu wenzetu ambao mmetoka mikoa ya jirani na kuja kushirikiana na sisi katika maulidi haya ya kuadhimisha mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam.
Ninaomba kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Shinyanga niwakaribishe sana, lakini niwahakikishie kwamba mko salama katika hadhara hii hadi mtakapofunga maulidi hii, lakini niwahakikishie usalama wenu wakati mtakapotoka hapa kwenda kupumzika na hadi kesho ambako wengine mtasafiri kurudi mnakokwenda. Mwenyezi Mungu akawape safari njema, lakini naomba muwe huru kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hapa ni mahali salama, ulinzi upo wa kutosha.
Amin. Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Ninaomba tuendelee kumsifu mtume wetu. Karibuni sana.
Asante. Nafikiri wenyeji wote tumeridhika. Naomba sauti zenu.
Tumeridhika, tumeridhika. Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Wageni mmekaribishwa, karibuni sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.